Let's read Acts chapter 10, verses 44 to 48.
Hebu tusome sura ile ile ya 10 Matendo ya Mitume 44 mpaka 48.
44 mpaka 48, Biblia inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Christians who went with him
Kwa hiyo Petro na Wakristo wa Kiyahudi waliokwenda pamoja naye,
knew that the Holy Spirit had fallen on these people,
kwa hiyo wakatambua kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia hao watu.
and they knew they were now saved or born again
Kwa hiyo wakajua kwamba sasa hao watu wameokolewa na wamezaliwa mara ya pili,
because they heard them speaking in tongues
kwa sababu waliwasikia wakinena kwa lugha mpya
and praising God.
na wakimtukuza Mungu.
You cannot speak in tongues unless you are first born again.
Huwezi ukanena kwa lugha, ni pale tu utakapokuwa umezaliwa mara ya pili.
So then they took them and baptized them all in water.
Kwa hiyo sasa wakawachukua wakaenda kuwabatiza wote kwenye maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's read in Acts chapter 19, verse 1.
Hebu tusome Matendo ya Mitume 19:1.
Matendo ya Mitume 19:1, Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
We know that in the whole New Testament, everyone who was called a disciple was already a Christian.
Tunajua katika maandiko yote ya Agano Jipya, mtu ambaye aliitwa mwanafunzi wa Yesu tayari alikuwa ni Mkristo.
Now let's read. So these men were already saved. They were thought to be saved.
Kwa hiyo hawa watu ni moja kwa moja walikuwa wameokolewa.
So let's now read Acts 19, 2 through 4.
Hebu tusome Matendo ya Mitume tena 19:3 hadi 4.
2
Matendo ya Mitume 19:2 hadi 4.
sema, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
The gospel that John the Baptist preached
Kwa hiyo injili aliyoihubiri Yohana Mbatizaji
was actually enough to be saved.
kwa kweli ilitosha mtu kuokolewa.
He preached Jesus.
Alimhubiri Yesu,
He taught them to be baptized in water.
aliwafundisha kubatizwa kwenye maji,
He told them to repent and turn to God.
aliwahubiria kutubu na kumgeukia Mungu.
All right, now let's read verses 5 to 7 in Acts 19.
Hebu tusome tena mstari wa 5 hadi wa 7 katika sura ile ya 19.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12.
Tayari wameokolewa.
Paul didn't teach them about salvation.
Kwa hiyo Paulo alipokuwa Akawafundisha habari za wokovu.
But now they were baptized in the name of Jesus, because before the baptism of John was not in the name of Jesus.
Sasa walibatizwa katika jina la Yesu kwa sababu hapo awali palikuwa na ubatizo ambao ni wa toba ambao ulikuwa ni wa Yohana.
And after that, Paul laid his hands on them,
Na baada ya hapo sasa tunamwona Paulo aliweka mikono juu yao.
and they began to speak in other tongues and to prophesy.
Kwa hiyo wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya na kutabiri.
So in the New Testament,
Katika Agano Jipya,
the pattern of the New Testament, every time it tells about people becoming saved,
mtiririko wa Agano Jipya unatuambia habari za watu kuokolewa,
it always involves three things.
lakini tunaona vitu vitatu vinakwenda kwa pamoja.
First is repentance from sin, receiving Jesus as Lord.
La kwanza ni kutubu dhambi na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
We call this salvation or being born again.
Tunaita ni wokovu au kuzaliwa mara ya pili.
Nothing happens unless that is first.
Hakuna chochote kitakachotokea mpaka mtu amepitia hii hatua ya kwanza.
If a person is baptized in water,
Kama mtu amebatizwa katika maji
and then they realize later that they were not born again,
na baadaye anatambua kwamba alikuwa hajazaliwa mara ya pili, kwa hiyo huyo mtu alikwenda kuoga tu.
they just took a bath. Now they need to be baptized in the name of Jesus
Sasa anahitajiwa abatizwe katika jina la Yesu baada ya kuokolewa.
after they are saved. But the third thing is the baptism or filling of the Holy Spirit.
Lakini the second thing, kitu cha tatu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu.
The third thing. And it is accompanied by speaking in other languages and sometimes prophecy.
Hii inaambatana na kuzungumza kwa lugha mpya au kutabiri.
Now, the second and third things, baptism in water and baptism in the Holy Spirit, can happen in either order.
Kwa hiyo katika vitu hivi, kubatizwa katika Roho Mtakatifu au kubatizwa katika
Water and be baptized in the Holy Spirit can happen in either order.
Okay, hivi vitu viwili, kubatizwa katika Roho Mtakatifu au kubatizwa katika maji, vinaweza kikatangulia kimoja wapo.
For Cornelius and his people, they were baptized in the Holy Spirit first,
Unapoona kwamba Kornelio na watu wake walitangulia kubatizwa katika Roho kwanza, walijazwa Roho Mtakatifu kwanza,
and then they were baptized in water.
baada ya hapo wakaenda kubatizwa kwenye maji.
But in Samaria and in Ephesus, they were baptized in water first, and then hands were laid on them and they were baptized.
Tunapoona katika Samaria na katika Efeso walibatizwa katika maji kwanza, alafu baadaye wakabatizwa katika Roho, baadaye wakajazwa Roho Mtakatifu.
So every time in the New Testament that we get the whole story, all three things happen.
Kwa hiyo tunapoona katika Agano Jipya, tunapoona habari hii, tunaona vitu vitatu vyote hivi vinakwenda pamoja.
So how do you get this filling or baptism in the Holy Spirit?
Je, unapateje sasa huo ujazo katika Roho Mtakatifu?
We know that the apostle laid hands on people in some cases.
Tunaona katika hatua katika namna fulani mitume wanaweka mikono juu ya watu.
Paul did that in Ephesus,
Hivyo ndivyo alivyofanya Paulo katika Waefeso, na alifanya hivyo katika Samaria.
and they did that in Samaria. But at other times, the Holy Spirit just fell on them,
Lakini wakati mwingine huwa Roho Mtakatifu anashuka tu, anawashukia watu.
which happened in the Pentecost,
Ilitokea hivyo katika Pentekosti,
and it happened with Cornelius.
na hivyo ilitokea
Cornelius.
na ilitokea pia Kornelio.